Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Actually hii ni studio mpya, ni ngeni kabisa kwenye macho yako bila shaka, na Diana amekuwa mtu wa pili leo kuweza kukaa kwenye studio hii. So it's very new.
Oh, I'm so happy. Thank you very much.
Very very new, na mwanzoni umeona studio tulikuwa tunatumia, of course itaendelea.
Thank you.
So hii ni studio mpya.
Okay.
Karibu sana.
Thank you very much.
Habari za kupotea? Maana hatuonani kwenye events wewe.
Nzuri.
Wewe umeadimika.
Yeah. Kabisa, it's true.
Mambo vipi?
Safi. Nice meeting you again.
Me too. So habari za Dubai unaniambia?
Yes, Dubai is very, very fine. I like Dubai.
Yeah.
And now I'm back home. Nimerudi. Yes.
Yeah. So Diana Edward, Miss Tanzania 2016, kafanya mengi, lakini kwa sasa anajishughulisha zaidi na masuala ya mali zisizohamishika, wanaziita real estate kwa kimombo, na anazindua hivi karibuni.
Yeah. Yeah.
Hii hapa ni jina la kampuni yake ama taasisi yake, kwa sababu ni an organization, Tanzanite Investment Connect International, TICO Int, ambayo tutaenda kuizungumzia hapa zaidi, lakini pia fursa, ananieleza kwamba Dubai kule kuna fursa nyingi sana, alafu Tanzania ni kama vile tunazichukulia poa.
Yeah. Yeah. Yes. Course. Yeah, it's true.
So ikawaje ukaingia kwenye real estate fani hii?
Okay. Okay, kwanza kabisa naitwa Diana Lukumay, nilikuwa Miss World Tanzania mwaka 2016 hadi 18. Na kwenye safari yangu mimi ni mtu ambaye nasemaga I don't settle for less.
Yeah.
Huwaga napenda ku explore opportunities mbalimbali, not only Tanzania na nje as well. Ndio maana ni mtu ambaye kila mwaka namshukuru Mungu napataga safari either kwenda ku represent Tanzania or to work abroad. So niliona kwamba real estate ni kitu ambacho it's a growing, kwa sababu huwaga mi napenda sana kuangalia video ambazo ni very inspirational. So every person ambaye alikuwa anaongelea mambo inspirational, those top millionaires abroad, walikuwa wanaonyesha kwamba I've been successful through real estate. So I was like, I need to learn more about real estate. I need to explore the world ya real estate. So nikaangalia where is going to be a good starting point. Nikasema for me to start direct to Miami is not gonna be true kwa moment. I need to start where it's very close na Tanzania.
Yeah.
So nikaona real estate market in Dubai is really growing. Kwa hiyo nikasema let me go and start in Dubai. Then in the next few years, I'll be in another country as well. I like real estate in Miami is actually good as well, California and New York. So nimeanza real estate Dubai and for almost a year I've been there working. Na nimefanya vizuri, that's why I'm back na hiyo Tico International, which is italeta opportunities nyingi in Tanzania na itakuwa known worldwide. I believe 100%.
Okay.
Yeah.
Oh yeah. Sawa. So ulikuwa inspired na video za watu motivation speakers kuongea biashara, fursa mbalimbali.
Yeah. Of course. Yes.
Safari ulikuwa hauna background yoyote ya masuala ya real estate kwa Tanzania, na ulikuwa unafanya nini kipindi hicho?
Okay.
Yeah.
Before sijawahi kuwa na background ya kuwa work in real estate either in Tanzania or anywhere in the world.
Yeah.
But before nilikuwa nafanya events as in the company Trans Event, nilikuwa nafanya kama marketing manager ambao nilikuwa nasafiri. I traveled to different countries in Africa to represent brand ya Africa Mashariki Festival to Tanzania, as well as kampeni yangu ya Catalate ambayo ilikuwa nasaidia wanawake against female genital mutilation ambayo ilikuwa very known, watu wengi mnakumbuka, inaitwa Dondosha Wembe campaign.
Yeah. Yeah.
So those are the things that I was doing, sana sana project management na mambo ya road safety, kutoa elimu against road accidents na nini. So those are the things that I was doing. Like in real estate I was new, nilipofika walinipa training na baada hapo nili fight my own battles, nikafanya Watanzania wajue, nikafungua hiyo small subsidiary company inaitwa Tuwekeze Dubai.
Mm.
So kila mtu akawa ananifuata DM, successful people in Tanzania, East Africa walikuwa wananitafuta through Tuwekeze Dubai, wanasema they're interested in investing in Dubai, and wakaja Dubai, I met with them and we did a few deals and we good.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo ulipoenda Dubai, ulikuwa mgeni kabisa.
Yeah. Yes.
Ulianzaje?
It was very hard jamani, I can't lie. Kila sehemu ina ugumu wake.
Eh.
Nilishazoea maisha ya Tanzania ya ku, like a baby. Unajua Tanzania ni sehemu ambayo pako very relaxed, ni sehemu ambayo you can live life unavyopenda.
Mm.
So kubadilisha mazingira kutoka kuacha familia yangu, kuacha mdogo wangu, my mom, alafu kwenda kuanza mazingira mapya, hali ya hewa mpya, majengo hayo.
Yeah.
Muda unaenda haraka. Dubai ni tofauti na Tanzania actually.
Mm.
Muda wa Dubai unaenda haraka than Tanzania. Tunapishana lisali moja. So kule na unabidi uwe active kwa sababu asubuhi inawahi kuwa asubuhi.
Yeah.
So Nilikuwa naona kama nafanya kazi kila siku without resting for the company ambayo nilikuwa nafanya real estate. Kwa hiyo ikanifanya niwe active. Lakini nikawa naona tofauti na Tanzania nilipotoka, nikawa a bit slow kwa sababu muda wetu unaenda taratibu. Lakini nilipoenda kule, my manager nakumbuka aliniambia, "Diana, don't worry, utachangamka tu." And within like 2 months I was very active. Nilikuwa like namba moja kuwa in the office and kwenda kurepresent company kwa developer. All those hizo kazi zote za kampuni I was doing it. Walikuwa wananiselect mimi.
Kwa hiyo kimsingi ulianza kuajiriwa kwenye kampuni.
Yes, I started, yes, nilianza kuajiriwa kwenye kampuni, then nikaona sasa I'm good. Why not starting kitu kama hichi ambacho nataka kiende global?
Okay.
So that's why I came na hiyo idea ya Tanzanite Investment Connect.
Sawa. Hebu tupe picha ya real estate kwa Dubai ikoje? Maana ulikuwa unaenda kuiangalia first hand, ulikuwa unafanya kazi kabisa. How is it? How big it is?
I think sasa hivi number moja, number one real estate market is in Dubai kwa sababu of the number of the developers ambao wako, the quality of the project and how the project is sold out. Nakumbuka kuna project inaitwa Samana, ilikuwa launch V1 na 2, ilikuwa launch within an hour iko sold out na units zilikuwa 160 160. Nikimaanisha unit 160 160 ni apartment 160 160, zote zilikuwa sold out within an hour. I had a client from Turkey, we were trying to get at least I mean to get a unit ambayo mtu atasema I'm not interested at the moment tupate, lakini we didn't get anything. All projects were sold out na zinaanzia 2.5 million AD, so you can imagine it's a lot of money. Yeah, na zote ziko sold out. So the market in Dubai is very competitive and ni mji ambao it's growing, so everyone anakimbilia kuinvest kule kwa sababu it's not about investing. End of the day, it's the return that you're getting. Mtu anaweza kuinvest anywhere. I can decide to invest in any country, but what return am I getting? So in Dubai, when you invest there, you get high return, and that's why the market is very high and everyone is looking forward to invest there kwa sababu return unayopata in investing is high, and that's what investors are targeting.
Okay.
Yes.
Ulikutana na Watanzania wengi kwenye field hii?
It's true, yeah. Nilikutana, you mean field ya wa kufanya kazi?
Real estate kama wewe ulivyokuwa unafanya.
To be honest,
Alafu utatueleza pia na wafanyabiashara wa Kitanzania wanaomiliki.
ah, okay, to be honest, the watu ambao wanafanya real estate nimekutana nao hawazidi watatu.
Yeah.
That I know them, wamenitafuta because they're the one wamenitafuta kwamba, "Diana, we also work in Dubai as a real estate."
Yeah.
And I was like, why when I meet other Africans, they're from maybe Cameroon, they're from Senegal, they're from Kenya, they're from Uganda, I don't see Tanzanians much in the industry while our country inapewa priority kwenye kuwa employed, but I don't see much of Tanzanians in the industry.
Yeah.
And I believe most of sisi, we are smart. We are smart. Tuna wanafunzi ambao wamecomplete na wamemaliza chuo, wamegraduate, they can work in the industry, but like I don't see them. When the company that I was working, we were almost 200, 250, and I was the only one there. So I'm like, why I don't see in this building, in this floor, why I don't see different, there's a lot of different company for investment. Why I don't see Tanzanians? Why I don't see Tanzanians in LinkedIn, they work in Dubai for investment company or real estate company? So I think ni kwamba tuko na uoga, we are still don't believe in ourselves kwamba we can try other opportunity.
Yeah.
So for me, with this Tiko, I'll be assisting pia Watanzania wana vyuo kuwapa knowledge regarding the real estate market, na pia nitawasaidia kuwapa connection ya investment, kwa sababu for me, ukiangalia the company that's wanahitaji to work in real estate market in the company, there's a lot. Is me mwenyewe nachagua because they believe kwamba I'm an expert, and of course I can close a lot of deals because I'm smart.
Yeah.
Yeah, of course.
Ume close deals nyingi za hela nyingi kwenye ulipokuwa Dubai.
Okay, not much, sio nyingi, lakini unajua na target more.
Yeah.
Mwanzo ni mgumu, I can say. So in this market, in this industry, ukianza utapata a lot of challenge. Why? Because some clients anaweza kwambia, "I'm ready to close the deal, I'm ready to enter the market," anaweza kalipa deposit, anaweza kulipa maybe 20,000 USD.
Yeah.
And then within 2 hours or 3 hours akakwambia, "I spoke with my wife and she told me we will invest next year." I'm like, "Oh my God, I thought we closed the deal."
Yeah.
Na hapo you have already struggled with the client, umempeleka kwa developer, ametoka nchini kwao, amekuja, you went to pick him in the hotel, you take him to developer, amechagua unit, amefanya discount calculation, ka deposit, kafanya deposit, and then amesha select unit, means ile unit tena haiuzwi. And then later 2 hours unataka celebrate, unasema, okay, you call everyone and say, "Okay, I close this deal, mjiandae, I'm gonna send you guys money, muenjoy, spend." And then end of the day anakwambia, "My wife haitaki tena to invest this year, we're gonna invest next year." So hizo challenge zipo, lakini for few that I did, I did my best, sijawahi kupumzika.
Yeah.
We work from morning, tunafanya kazi asubuhi hadi usiku because we have a client from USA. Those clients from USA inabidi Dubai ni ikiwa jioni, ikiwa mchana, USA ni usiku.
Yeah.
So we have to work till late in Dubai to call clients wa Marekani. Kwa sababu in the company unapewa list ya clients. Kwa siku tunaweza kupigia client 300. Kwa sababu yes, of course, a lot of people worldwide interested in investing, especially in UAE. So unakuta you have to stay till 10, 11 p.m. to call client wa nje. Kwa hiyo to work for real estate before hujafikiria is not for the weak. Inabidi uwe strong. Ukienda na speed ndogo ya ki home, I mean home, I can go taratibu na muda, you cannot succeed.
Yeah.
Real estate is not for the weak, it's for the strong people. So if you're ready to make money, you're ready to be in the industry, you have to be very strong. Kuna client unampigia na kuambia nimelala. Why are you calling me now? I'm sleeping. You think I'm going to invest while I'm on bed? No. So we get a lot of challenge like that, but my manager always tell me, "Diana, you are the best."
Yeah.
So when I go and cry to him, like this client told me he doesn't want to invest again. He will invest next year. He's telling me, "Don't worry, go and sit down. I'm giving you another client. You're going to call it, you're going to close the deal." I'm like, "I'm feeling weak." He said, "No, it's not this market. It's not for the weak. You're going to call another client."
Yeah.
So imagine umepokea news that you have lost a deal and then you have to call a client. You have to start afresh to find another client. Man is not for the weak. He's not for the weak. So it's made me to be very strong and very smart and kuonekana kubeba bendera ya Tanzania kwenye this industry.
Yeah.
For me, I'm proud of myself. Kwa kweli, I'm proud of myself na napenda nikiwaga naenda kila sehemu nasema I'm from Tanzania, I'm from Tanzania because I'm carrying the flag. Kwanzia nilivyoenda Miss World Washington, it's always like I like to carry the flag to tell the people that we are good. Tanzania, we're smart.
Yeah.
We can do it. So vijana amkeni, but it's not for the weak. You have to be strong. This is future. In real estate market, sio hela ya leo.
Yeah.
It's we call Arabic long money. Ni hela ndefu ya generation by generation. So that's why people are running to invest in property. And it's safe also.
It's safe. Na ikitokea ume close deal inakuwa inakulipa wewe sasa kimsingi, sio?
Yeah. Of course, a lot of money.
Yeah.
Yeah, some people wana close deal billions of money. Na hiyo inabadilisha maisha yako within one minute. So kuna watu, it depends. Kuna watu wana bahati.
Yeah.
The minute I join company, the next day ana close deal mbili. That person is not going to be the same.
Kweli?
It's counting AD, dirham money. Yeah, it's a lot of money when you change it kwa Tanzania. It's a lot of money.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia 500 dirham ya Dubai, ukichange kwa Tanzania ni kama 330,000 or 40.
Yeah.
330,000 or 40. So imagine umepata dirham 50,000.
I say that's a lot.
Ukileta Bongo, si una gari?
Na hiyo kwa sababu umesema kwenye hiyo kampuni kwa wanafanya kazi 250.
Yeah. Yeah.
So kila mmoja ana fight kutafuta clients na nini. Watu wanapiga hizo.
Yes, kampuni wana kuprovidea client ambao ni reshuffled, which are reshuffled ni client ambao they were interested back in the days and they are yet to invest, na kuna new client ambao wana place interest kwenye company because like they do marketing.
Yeah.
So some clients wana play, wakiona adverts wana send interest, we call them, we tell them we have this new project, it has private pool, payment plan ya miaka 8, so people are interested, wana place initial down payment. So as soon as a client place initial down payment, wame close deal. Unasubiria your money. You don't have a client at hiyo kumalizia kulipa kidogo kidogo, hiyo it's between him and the developer. Kazi yako umeshampeleka client, amelipa tu kianzio, wewe unachukua commission yako, you're good to go. You can go to vacation anywhere, Zanzibar, anywhere in the world, because it's a lot of money. Yeah. So you can see it's not for the weak.
Yeah.
It's a very good game, but you have to be very smart, very consistent, very patient.
Yeah.
Unaweza ukatengeneza deals hata 10. People have money. I've seen people have money, even Tanzanians. Yeah, I've seen them. They have a lot of money and they're very interested to invest in Dubai.
Oh, yo, so speaking na Tanzania, ni wanafanya biashara nao wako vizuri kabisa.
Yeah. Yeah. A lot of them. I was actually, unajua mwanzo, you'll never see, these most successful people, sio watu wa kupost on social media, kuadvertise where they stay, what they do.
Yeah. Yeah.
They are not those kind of people. So hata mimi kuwaona, niliona live because they came to Dubai to check the property, so I took them around. They are this very simple people, and they were telling me, instead of them to concentrate only to say like I'm investing, they were like, "Diana, we congratulate you for your effort because it's not easy just to come from Dar es Salaam, umekuja Masai, I'm Masai actually, it's like to come from Masai community direct to UAE and you can penetrate kwenye very big company for the real estate market." So they were congratulate me. So ile tu ilikuwa inanipa motisha kuendelea, and that's why I came with TICO, Tanzanite Investment Connect International Company. So Watanzania wapo, they were very ready to invest.
Wako wengi na wengi walishanunua property Dubai, na kuna wengine ambao we are taking new clients pia ku nini ku invest in Dubai, and that's why tutakuja na kwenye hii Tiko tutakuwa na investment tour nitaita Afri to UAE Investment International Investment Seminar. So we'll take clients ambao wako interested from Tanzania, Kenya, Uganda and other countries. Tutaanza na East Africa, tutawapeleka direct to UAE, tutakuwa na package kuanzia low hadi VVIP. Kwa hiyo tutawapeleka direct kwa developer, tutataka watu waone project construction, waone apartment zinavyokuwa, studio apartment, show apartment zile zinavyokuwa quality, wataona how high investments za property UAE zipo. So after there is when mtu atafanya initial down payment, then atalipa kidogo kidogo. And the good thing, payments za property in Dubai goes up to 8 years. You don't just, yes, of course, people are investing. Why project they sold out? Because someone has an option of paying for almost 8 years. So for 7%, you'll be paying for 5 years, and then the remaining 3%, you pay for 30% you pay for the remaining 3 years. Kwa hiyo huna wasiwasi miaka 8 kulipa kidogo kidogo uka own apartment, alafu ukishapewa ufunguo ukawa na 30% uliobaki 3 years, you can rent it out. And the good thing is you don't have to stress kwamba niko Tanzania nitapata wapi mteja na nini. Kampuni kwa mfano ya Tiko tutakusaidia mpaka kumweka client, kuipangisha, kwa kuwa tunafanya listing kwenye secondary market. Kwa hiyo utafanya listing, tutamweka client, pesa yako yote inatumwa cash direct with deposit with everything. Kwa hiyo unatengeneza hela, umerelax. Na siku that I want to go to my apartment in Dubai, I don't want to book hotel, unaenda direct, unakaa kule, una spend with your family. Come on, hotel in Dubai is expensive. Ukiwa na apartment yako still una miaka 3 ya kumalizia kulipa kidogo kidogo. You can even rent it out kwa marafiki zako wa Tanzania. Watu wengi wanaenda Tanzania. A lot of Tanzanians are going for vacation. People spend money there. You can even list it out as Airbnb, ukawa unapangishia ndugu jamaa na marafiki, you make a lot of money. So it's a long term investment. Na pia prices differ. So when I purchase today, why watu wana purchase when project is under construction? Because the price is low. Project ishapanda within ikafika maybe second floor, it's another price. In Dubai the competition is high, so unaweza kukuta price imepanda mara nne mara tano. So ikifika asilimia 70 you can decide to sell it out. Kwa mfano umeinunua maybe milioni 300, unaweza kuuza milioni 600 and within a minute it's sold out.
I see.
So it's just for you to say, to decide, I want to sell it when it's not yet completed, or I will sell it after it's completed, or I'll rent it out. It's your own decision. But the return, high return on investment is 100% guarantee. Yes.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwa Mtanzania ambaye anasikiliza sasa hivi ana bilioni zake 10 ziko alafu hajui azifanyie nini, akitafuta Tiko International, mi nataka niwekeze kwenye real estate, nyinyi mnafanya kila kitu na hizo apartments na properties zipo.
Yes, of course. So mtu akija na hela yake, tutakuwa na ofisi soon in Tanzania ambayo tutakupa free consultation. Ukiachana na seminar, seminar ndo zitakuwa na fee kwa sababu tutaleta developer kutoka UAE. Na good news, tuna expand Miami, New York na California as well. Kwa tutakuwa na experts pia wa properties za Miami, New York, tutaongeza Italy pamoja na California. Why? Tunataka Watanzania, tunataka wa East Africa, tunataka Africa wapate connection ya investment worldwide. Come on, people have money. Some people are interested in investing in Dubai, some people are interested in investing in Miami. People want to go for summer na familia zao in Miami. Some people want to go in New York, some people, so wengine wanataka kuwa na property. So what we're going to do is giving you free consultation for this investment, and kwa zile seminar we'll bring for you developer, and also we'll take groups from Tanzania, Kenya, Uganda to start with. Tutawapeleka Dubai kwa ajili ya kufanya investment seminar ambapo tutakuonyesha all the properties that we have, calculation for payments, down payments and discounts, as well as we'll take you to see the field, to see the show apartment, kwamba after all the construction your project will be exactly this way. In Dubai, whatever they show you in the picture, video and show apartment is what is gonna come out. Hakuna kwamba eti I'm showing you this is gonna be different. It has never happened in the history. Why? Because in Dubai, the government is very careful when it comes to investment because they have RERA. RERA, it's the authority for the real estate. They protect. So project updates iko kwenye application ya RERA. So ile REST application, sorry. So the REST application inaonyesha mi niko Bongo na project imeinvest, inaonyesha tarehe 7 mwezi wa nne project imemalizika first floor. Unafungua unaona update ya kila kitu.
And also Tico International tutakuwa na update. So ukija in our company, we have a screen like the big one, tutakuonyesha now project kwenye second floor, this is the progress. So tarehe ngapi, mwezi wa ngapi tunakuja kukabidhi funguo. So it's all the consultation will be done here, all the negotiation, discounts, everything, na tutakuonyesha na options from your price according to your budget, we'll show you here. So hakuna story, hakuna nini, we work in a straight way. Dubai, they don't play when it comes to project investment. And one thing about them, a developer cannot be allowed to get the account, inaitwa escrow account, without yeye kuhakikisha kwamba ana deposit the total amount that's cost that project. Example, the project that cost maybe, let's say, 25B or like 30B. So he has to deposit to the account of the government. A government will lock that money for him to be given escrow account. The escrow account is account ambao watu wanafanya, investors wanafanya deposit. So when it comes to the point that the developer did not complete the project, that money won't be given to him. So he will be stressed. I'm going to lose a lot of money and I won't complete this project. So for me, it's a loss. So for that reason, the government, they did a very smart move. You don't complete the project, you don't get this amount, and you'll be arrested. So developer are very, very careful when it comes to Uishe, then you'll be given your money.
Lazima mjengo uishe.
They're very smart. So that's why a lot of people are investing, because end of the day, I need to invest where my money is secured. Money is very hard to find. Investors want to invest where their money is being secured. And when you start investing in one property, you'll be able to invest in second. Kwa sababu ukishalipia initial down payment, ile project ya kwanza ikamilika ukapokea rent, unaweza ukatumia that rent to invest in another project for the initial down payment. So the first property italipia the second, the second italipia third. Ndio unaweza kukuta a Tanzania simple guy is owning a floor, ana own floor ya unit maybe tano au sita au saba. Kwa kuanza kidogo kidogo. So investment for property in UAE is very possible. In Miami, in New York, in California is very possible. By Tico, ambao tutakufanyia all the consultation. We'll be doing seminar, we'll do also launch. Na tutafanya seminar Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Geita and Kilimanjaro. And after that tutaenda East Africa, then tutaenda West Africa as well. Yes.
Floor kwa mfano, average ya kumiliki floor Dubai ni shilingi ngapi?
It depends with the project. Kuna project zinazoenda high price, hata nikitaja kwa Tanzania money itakuwa itatishia sana. It depends with the project and location, actually. So someone anasema my standard labda ni I have maybe 3000 USD, milioni 600, 700. Project inategemea. Akitaka kupata floor mbili tatu, ataenda kwenye location ambao ziko mbali kidogo na main city. Kwa mfano, the way you invest, the price that you invest for Marina is different from the one that you're going to invest in Sharjah, or the price that you're going to invest in Marina is different from the one you're going to invest in Arjan because of the location. Like in all those locations that you're going to invest, the profit is 100%, the return is 100% guarantee. Kwa sababu the Dubai city is always in demand because of the number of people ambao wanakuja Dubai. And you don't have to scare about the price. Hauchukui bilioni 10 ukazikabidhi. You're paying it after initial down payment, unapewa tarehe za kulipa kidogo kidogo. So most of when I have clients like Tanzania clients or East Africans, I always select for them projects, example Samana, which is a luxury project. It has private pool in each of the balcony apartments. So I have my apartment nje na swimming pool yangu. So you have option. I want to use the apartment in my swimming in my apartment, or I'll use the public swimming. So when you get luxury and you have 8 years payment plan, unalipa miaka 8. So you don't take your 10 billion and deposit there, no. So the value of the property, siku zinavyozidi kwenda, the value of property inaongezeka. So unajikuta hata ile hela ungeiweka tu ukaifungia imezalisha zaidi. And that's why we are here to give you all the consultation. Hakuna kuchukua hela kubwa ukaweka. No, just the initial down payment. After initial down payment, unalipa kidogo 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 for 8 years. Come on, ukishapewa ufunguo, project imekamilika 3 years, una miaka 5 ya kulipa kidogo kidogo. To be honest, and unamiliki Dubai, it's favorable. To be honest, it's very, very fair.
So wakati unafanya sasa hivi bado unafanya kazi na ile kampuni ya mwanzo iliyokupeleka au sasa hivi focus iko kwenye hii?
No.
Kwa hiyo sasa hivi ni wewe mwenyewe au?
Yes, now it's me mwenyewe Diana, founder wa Tanzanite Investment Connect International. Na nimeamua kufanya hivyo kwa sababu huwezi ukashika vitu viwili at the same time. And most clients, they really trust me kwa sababu the time I was working walikuwa wananitafuta. So nikasema, okay, I will set time to have this my own initiative so that I can have one-to-one consultation and to make it better, because I need to see a lot of African investors wanaenda international markets. That's why inasema Tiko, it's we bridge the gap between African investors to international markets. Yes.
Kwa hiyo so far imeshaanza kufanya kazi na una wateja nyuma yako.
Okay, so while nilikuwa nafanya in the company nilipokuwa Dubai, nilikuwa na clients tayari, lakini the problem that we were getting is they want face to face or they say physical consultation. Wanataka consultation Tanzania, wengine wanataka consultation Kenya and Uganda. So nikaona kwamba the clients are there, but they want consultation after they are obvious initial down payment, they will close the deal. Yes.
Oh.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa kwa wewe ambaye uko interested na hiki ambacho amekisema, Tiko ndo hii hapa, na uliniambia kwamba sio makampuni mengi yanafanya kama hivi kwa hapa Tanzania.
It's true, yeah. Yeah, it's true. Sio kampuni nyingi wanafanya hivi, and kwa sababu mimi nilipokuwa nafanya Tuwekeze Dubai, kwa sababu nilianza na hii ni kama subsidiary company ya Tanzanite Investment. So nilikuwa napata a lot of clients. Kwa hiyo nilikuwa I have my clients. Kwa hiyo sikuwa napata kwamba ile we have a company in Tanzania that does the same, lakini no, sijawahi kupata hivyo. Wanaofanya hivyo ni wale wa Dubai wanakuja kufanya seminar, they go. So we want kampuni mama to be here ambayo inakuwa inaongozwa na Diana, just msichana umri fulani. Yes, nataka pia yes, nataka pia tufanye trainings.
Kijana mwenzetu.
Pia navyoona kuna property Tanzania ni nzuri sana, lakini naona wanavyouza, nataka wapate more knowledge. Inawezekana project haiwi sell, haiuzwi, sio kwamba project ni mbaya au iko located pabaya, no, ni kwamba hatujapata well trained sellers. Kwa mfano mimi nikikaa na wewe hapa, vipi mpaka sasa hivi utainvest au utainvest?
Ah, kama hela nayo, lazima mzigo ni uchukue.
Yes, kwa sababu the way someone is explaining about the property is ina attract clients. Kwa hiyo Dubai in the companies we are well trained. Tunatrainiwa miezi 3 before and we'll be doing presentation of course. Tunakuwa na map, unaeleza why project, kwa nini new project. You have to locate the map, unionyeshe 5 points ambazo zitanipa high return na uniambie the number of people ambao watakuja. Kwa mfano, the project iko Arjan. Why invest Arjan? Ukutana na clients is from USA. Come on, why Diana should I invest Arjan? Why not Business Bay? So I have to tell them kwamba kuna tourist hotspots, tuna IMG World of Adventure ina receive 9 million tourists, tuna Global Village ina receive 1.2 million tourists, and also tuna school, international school well established. So ukiinvest hapa itakuwa rahisi kwa sababu hiyo namba ya tourist, na pia kuna Miracle Garden wana visit tourists worldwide. So ukiinvest Arjan ukawa na apartment ukaifanya Airbnb, utapata, ukifanya two bedroom utapata client ambao ni family oriented, kwa sababu kuna international schools zimezunguka obvious. Mtu akirent miaka 3 ana family, it will be easy for him to access school na kukaa na family. Au ukisema unachukua one bedroom na swimming pool, uta attract tourists kwa sababu obvious tourist anataka kuwa karibu na hotspot ambazo nimekutajia zina receive millions of people, alafu ni 30 minutes kwa international airports. Kwa hiyo ukishafanya presentation hivyo ukaonyesha kwa map, there's no plenty talk. In Dubai, investor anataka number, hataki story, they want to see the number. So I need to see tuna vijana ambao they can present. I need to see what Tanzania kumbe imekuwa employed kwenye real estate company. Kwa nini real estate company wananipambania mimi nifanye kwenye kampuni zao? I can show you here, natafutwa sana, naulizwa, "Diana, are you back in Dubai?"
Kutoka Dubai wanataka ufanye nao kazi.
Yes, of course. Yes, kampuni nyingi sana. All of marafiki zangu wa Dubai wananijua. Why nisiwasaidie Tanzania kuinvest Dubai, Miami, California, New York and Italy of course. So that's why I came with Tiko International. And also nilienda kwa event ya Tanzania Investment Connect. Ilikuwa ni between Tanzania na ZIPA, Zanzibar Investment Company. So walikuja pale investors wengi na nilikutana na TIC, Tanzania Investment Center, wakaniona, they were very surprised kwa sababu hawakujua kwamba kuna Mtanzania anafanya real estate. So niliongea nao, they showed a lot of support. Kwa hiyo we can do it. Maana tulikuwa kuna watu kuja pale my investor, they were very interested to invest in Tanzania, they were very interested to invest in Zanzibar. So in Tanzanite Investment Connect, We're not only focused to tell people, go and invest in Dubai, Miami, California, New York, and Italy now. We're also telling the clients that are from abroad, because I have a lot of clients from abroad. I connected with them when I was working in real estate. I'll tell them we have investment in Zanzibar, we have investment in Tanzania. So connect is both, it goes both sides. Tanzania to Zanzibar from the clients abroad, international, and those clients from Tanzania, Zanzibar, Uganda, East Africa, everywhere, they should invest abroad. So it's like two-way traffic. It's like we are bridging the gap from them to us, from us to them. Yeah, so I'm not talking about only Dubai or no. We are talking about both ways. To invest in Tanzania, Zanzibar, to invest in abroad as well. Yeah.
Ulipokuwa unaelezea kwamba inabidi uwe aggressive kufanya presentation na watu hawataki blah blah, wanataka numbers.
Yes, of Yes, they don't like it.
So maana yake umefanya research kuijua Dubai vizuri.
Yeah.
Unaijua vizuri sana Dubai.
I know Dubai vizuri sana, especially kwenye presentation. I know in a better way, in a best way.
Kila kona.
Yes, kwa sababu before client ajaje, unabidi ufanye presentation mbele ya manager. So imagine client anataka project, anataka umuonyeshe project saba. You have to know Business Bay. Kwa sababu I had a client from USA just last month. He asked me a question. Okay, I'm going to buy this one. It's a lot of money. He told me, yeah, it's a lot of money. He told me, how much am I going to get for the rent each month? So imagine project iko under constructed, itakamilika after 4 years, 3 years. You have to know, ikikamilika atapokea kodi shingapi. And why Business Bay not Marina? Why not JBR? So imagine you have to know the difference between when you invest in Marina, what yield, I mean, what profit is going to get, high return on investment or low return on investment, au aki invest in Business Bay atapata return gani. So imagine the number you have to know in your head. So it's not, I mean, it's inahitaji smart person to know how to evaluate the number, kwa sababu investors, they only come with paper. They want calculation. Kwa sababu they put money. They want to know after 5 years. He asked me, then after 5 years, okay, how much am I going to get? And what kind of clients or tenants are they going to stay in my house? And can I get rent for 2 years? And how am I going to get my rent? And what are the service charge? And who will take care of my apartment when I'm not away? Because I'm going to be in USA for almost 5 years. I won't be in Dubai.
Hayo majibu lazima uwe nayo.
You have to know. I have to know. And I stayed with him almost 3 hours. I mean, that was like 2 days for taking him to developers and to show him calculation and to explain to him. Because we were going like from one office company to another. He's asked me, where is that place? I like this area. Can we find a project here? So you have to take him and you have to know the number. It's not for the weak. It's not a joke. So you have to be very smart. So I need to see Tanzania youth in that industry.
Wanakuwa hivyo pia.
Yes. Example, kwa mfano project fulani, labda iko Kigamboni. You don't say, yeah, project, it's okay to say that. But try your best to give the number. Try your best to speak in a smart way. Try your best to speak in a way you're going to convince a client. Because at the end of the day, you can put a lot of money. If you don't have a good sellers of your real estate investment, it's going to be, haitauza, it won't sell. So you have to, we need to, we get people, I mean, youth also to train them, na pia tutawasaidia kuapply kazi kufanya real estate market Dubai. Yeah.
Well, hicho unachokisema sijui hivi vyuoni kuna kozi za kama hivi, kama za real estate kama hivi, kwa sababu naona ni shule hiyo mlipigwa nyinyi miezi 3.
Yes, of course.
Naona ni field ambayo sio ya ubabaishaji.
Yes, it's 3 months plus kila wiki wanakuja developers, so they add, they add, they add, they add. So you Google, you learn. I have notebook zangu zinaishaga because nikirudi nyumbani nasoma, mimi nasoma sana. Education is important actually.
Very true.
Mimi nilisoma IFM.
Umesoma nini IFM?
Nilisoma tax management. But nilikuwa nasoma sana because nilikuwa na I need to be that person. Ila ndo sikuendelea sana, nikaja kwenye market. Lakini mimi still lazima nitasoma. Na nitasoma kwenye industry kwa sababu nimeona for me it's the best industry. Inanifanya ni explore, niwe na akili nyingi zaidi. So kwa vyuo I'm not sure because sijasoma UDSM, sijasoma huko. But I think kuna kind of course, lakini sidhani kama it's more detailed than practical. I think practical is more important.
Kweli.
So hata kama kuna vyuo wawapeleke watu waka learn Dubai, why not? Dubai, yes.
Au ndo hivyo wawe makini kuangalia Tiko lini italeta mafunzo hayo kuweza kujifunza.
Of course, of course. Yes, tutafanya very good price alafu tutakuwa Yes, na tunawapa connection.
Learn from the best.
I know a lot of companies. If they want Diana, why not kuwataka wao? Yes, I need to see Tanzanians to a top real estate sellers.
Why not? Watu wanatengeneza a lot of money, billions of money, very successful. Kuliko kukaa and kusettle for less. We should not settle for less. That's my saying. Kila siku nasemaga like I won't settle for less. Miami, we are going for Miami, California, New York, and Italy. We have agent and the company already for consultation.
So Miami and inakuwa mwanzo kila unapohitaji. Why Miami?
Because Miami, for me, I kind of feel is the second Dubai, especially when it comes to summer. A lot of people will be going to Miami. It's when it comes to real estate market, ukiachana na Dubai, Miami is doing the best. Yes, so I need to see a Tanzania or and I own a real estate market in and I own property in Miami, California, New York. We can do it. The best payment plan. Na pia kuna mortgage, wanatoa mikopo, inakuwa rahisi sana. I need to see Tanzanians, Kenya, Uganda, African wana own property abroad. The most important thing is connect. When you have the company that's connect, it's very easy.
Hebu tuambie kuhusiana na maisha ya Dubai yakoje? Umesema yanakimbia sana, saa zinaenda haraka kuliko huku.
Yes, of course. Yes, of course. Dubai is very fast. Yani mimi nilienda taratibu.
Lakini wewe kwa kazi kama hiyo ulivyokuwa busy hivyo, ulikuwa unakula bata kweli?
No.
Eh?
Yeah, no, nilikuwa siendi. Labda mara moja naenda maybe club once, mara moja kwa msimu, kwa sababu tunafanya kazi hadi Jumapili.
Yeah.
Yes, kwa siku yangu ya kupumzika Jumamosi. Na Jumamosi nita clean house, nita wash clothes na nini, nitapumzika, then Jumapili niko ofisini. Lakini mimi sio mtu wa mambo hayo.
Kutoka sana.
Sio mtu wa, I'm not adventure person.
Yeah.
Sio mtu utanikuta nimeenda Dubai, nimepiga picha sijui Burj Khalifa. Sio mambo yangu, sipendi kupiga picha siku hizi.
Yeah.
Nishakuwa mtu mzima. Yeah, nishakuwa mtu mzima, so I can say like I'm now good to go.
Yeah.
Lakini Tanzania is the place that I can go out.
Yeah.
Yes, for Tanzania is okay because I'm relaxed. But Dubai inanipeleka in speedy and it's very expensive actually. Dubai maisha yake ni gharama. Kwa hiyo huwezi ukashindana na huwezi ukapop a lot of moet kule unless you have a lot of money.
Yeah.
So tunatulia, tuna focus because we know kilichotupeleka kule is to build future for the family.
Yeah, okay.
Yeah.
So nini kinafuata kwa Tiko sasa?
So for Tiko International, we're going to do launch, kampuni style launch, and we're calling for sponsors as well.
Ehe. Yeah.
We financial institutions like banks, insurance company, any company that would like to be part of our team, our event for the launch, because it's more of international market.
Yeah.
Tunawakaribisha sana. Diana, I'm here. Sijui naweza nikasema my contact.
Absolutely.
Yes, my contact ni 0768 99 30 30, au unaweza kunifollow Instagram as Diana Flave, Diana Flav, or Diana Edward Lukumai. And you can also follow us au kani DM kwa my email dianaflave@gmail.com au follow Tiko International.
Okay.
Yes.
So, all the best.
Thank you very much.
Wewe ni marketer mzuri sana.
And
Unajua umekubali mziki wake.
kabisa, thank you very much. Na pia Watanzania nataka niwaambie, jamani, tusi settle for less.
Yeah.
We should not settle for less, tuna opportunity. Kama mimi nilivyoenda, nichaguliwa nikaenda China juzi, juzi kati.
Ulienda kufanya nini China?
Nilienda kuwakilisha Tanzania kwenye masuala ya, maana walikuwa wana celebrate culture yao ya river. So serikali ya China kupitia Miss World wao wakachagua mrembo mmoja worldwide wa kuwakilisha bara la Afrika.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo wakanichagua mimi nikaenda.
Oh.
So from Dubai nilifly direct. Thank God nilipata visa because I had Emirates ID at that time. So nika fly to China, Beijing. It's so beautiful. Tulipokelewa na timu ya watu 200. Tulikuwepo 10, lakini team, yes, it's a government event.
Damn.
Well protected, zawadi nyingi, walitusupport financial, walitupa hela, they supported us a lot. But lengo kubwa sana ni ile when I stood up nikaongelea kuhusu kuwakaribisha Tanzania kuinvest Tanzania as well. Kwa sababu kule kuna investment nyingi sana ya industry, tumetembezwa everywhere.
Yeah.
Sidhani kama kuna part hatujatembea in Juan, it's called I think Juan City in China.
Yeah.
So nikawambia pia niliposimama, nilipokuwa na raise flag ya Tanzania, nikamwambia welcome and invest in Tanzania. Tanzania kuna land kubwa ambao they can build industry. Wakibuild industry, employment, unemployment risk inapungua. So I welcome China waje in Tanzania to invest as well, kwa sababu we need to see people working, we need to see our economy growing, we need to see our people happy.
Yeah.
So yeah, the Tanzania to settle for less.
Yeah.
If I was selected to go even to India kuwakilisha Tanzania the other time, Nairobi, nikaenda nikapewa crown, why kuona kijana mwingine anaenda? It's because just stay consistent, know what you want.
Mm-hmm.
It's not easy. There's a lot of obstacle. Yani kulia, kuumia, I always pass that way.
Yeah.
Sio ukaona it's smooth, but When you have something, you can do it. So confidence, time or hardworking, time management, believe in yourself, you can make it. But don't forget Tico International, Tanzanite Investment Connect International. We are here to serve you.
So fanya hivyo. Inspiration kubwa sana kutoka kwa binti huyu Tanzania, very aggressive kama ambavyo umemsikia. Bila shaka amekuinspire, lakini cha muhimu anachosema, usibaki katika udogo udogo, vidogo vidogo vidogo, don't settle for less. Fikiria mambo makubwa zaidi kama ambavyo yeye amepambana. Kwa hivyo sasa hivi offer zipo kibao hapo, lakini yeye ameamua kusimama na Tico kuhakikisha kwamba analeta pia skills za kuuza kwenye masuala ya real estate hapa Tanzania. Diana, asante sana.
Thank you very much. I appreciate.
Nafurahi kuongea na wewe.
I really appreciate.
Au sio?
Yes, thank Thank you.
Thank you so much. Na wewe pia mwana SNS ambao umetazama interview hii, asante kwa kutazama. Naamini umetoka na mengi ya kukuinspire kufanya ambacho unakipenda. Kwa heri.
Get in the know, come on and get